Informed. Some of those stories that we prepared for you earlier today. Now, families of fishermen from Bukom, Busia County, who were arrested by Ugandan army forces and detained in the country, now want the government to intervene and secure their release. It is alleged that the Ugandan forces arrested and detained 50 fishermen, with only 3 securing release after paying fines of up to 1 million Uganda shillings. The families, fellow fishermen and elected leaders term the incidents an act of extortion and are now piling pressure on the government to arrest the situation for good, as fishing is their main source of income.
Florence Agutu has been in agony since April 8th, following the arrest and detainment of her grandson Elvis Ogutu by Ugandan army men. Elvis was on his daily fishing business, which according to his grandmother is their main source of income. A young fisherman, Elvis fends for his younger siblings from the fishing proceeds.
Sasa huyo mjukuu wangu huyo ndiye ananisaidia, analipia watoto kwa shule, na mimi hata sina uwezo. Hata nyumba yenyewe karibu iniangukie, sina pesa ya kujenga nyumba, ameenda kutafuta. Sasa nataka serikali nisaidie, na huyo mjukuu wangu huyo ndiye alikuwa ananisaidia kila kitu. Sasa wenzake wako kwa shule, mwenye analipa school fees hakuna.
Elvis, who is yet to secure his release, was among 50 fishermen who were arrested on 4th, 8th and 12th of April. According to fishermen here at Omena Beach, fishing is their main source of income, but once in the waters, they know no peace as the Ugandan forces are always in hot pursuit, confiscating their equipment and arresting them.
Wamama wakongwe tumetegemea bahari, watoto wa shule tumetegemea bahari, lakini sasa Waganda wametufinya zaidi, wametufinya. Hata mtu akienda bahari sijui anataka nini, hata kitu pia eleki, kwa sababu wengine pia kwenye waliwashika wajarudi. Sasa tunalia, hata hakuna msaada yoyote ambao mtu aenda kutusaidia pale.
Watu wengi sana wako huko, kuna wachache watatu wametolewa, lakini fine is so exorbitant. Fine ni ya shilingi milioni 1 kule, na hiyo milioni 1 wakibadilisha kwa pesa za huku ni karibu shilingi 33,000, na familia nyingi hazina uwezo ya kutoa watu wao.
Local leaders led by former Funyula Member of Parliament Paul Otuoma decrying the increased cases of harassment of fishermen on the Kenyan side, yet the lake has no distinct boundaries, calling the happenings as acts of extortion that go against the spirit of free trade movement in the East African region. They have since called on the government to intervene and get a long-lasting solution.
Ninatoa wito kwa serikali ya Kenya, haswa kupitia kwa wizara ya ile mambo ya kigeni, iweze kupata suluhu kwa hilo jambo, kwa sababu wale ni Wakenya ambao wanagandamizwa bure na kunyanyaswa na kunyang'anywa vitu zao. So njia ya diplomasia itumiwe haraka kuweza kuhakikisha kwamba wale Wakenya wanawachiliwa mara moja, na pia tunapata suluhu. Hiyo ndio jambo kubwa.
Alan Ochanda, KTN News.
Quite a sad situation right there. We hope a solution will be arrived at soon, and a sustainable solution for that matter. The international